Maana japo kuwasalimu nimepata nafasi ya nini ya kuwasalimu. Nilisema siwezi kukosa mkutano ambao unahusisha majimbo mawili muhimu, jimbo la Donge na jimbo la Mahonda. Wenzangu wangeweza kunisemea, lakini nilisema nami mwenyewe japo anione tu. Alhamdulillah, na mshaniona, na sasa nazungumza na nyinyi sawa sawa. Ndugu zangu, tunaendelea na kampeni. Katika mikutano iliyopita nilisema nitazungumzia vipi tutaimarisha uchumi wetu, kumnufaisha kila Mzanzibari. Nilianza kwa kuifungua Zanzibar kwa bandari na uwanja mkubwa wa ndege. Nikazungumzia na sera ya kodi ya chama chetu. Jana pale Bububu nilizungumzia sekta nyingine ya uchumi, utalii. Nini msimamo wa ACT Wazalendo katika kuendeleza utalii wa Zanzibar ili unufaishe kila Mzanzibari? Leo naomba niruhusu nizungumze kwa ufupi sana suala la kilimo, kwa sababu haya ni majimbo ya wakulima. Kweli uongo? Haya ni nini? Majimbo ya wakulima. Na mnajua nyinyi wafanya Zanzibar, ukichukua watu wenye umri wa kufanya kazi Zanzibar, 80% ni wakulima ama wafugaji ama wavuvi. Sawa sawa. Kwa hivyo ikiwa kweli una dhamira ya kupandisha na kunyanyua hali za maisha za wananchi, huwezi wakipuuza kilimo. Lazima kilimo ukipe kipaumbele. Wenzetu wa CCM miaka yote hiyo 56 wanaimba tu kilimo ni uti wa mgongo, kilimo ni uti wa mgongo. Hasa huu mti wa ugongo unaurubatisha vipi vipi na unatilia rutuba ili kweli iweze kunufaisha nchi. Ni nyimbo tu. Miaka 56 ndugu zangu, kilimo kimetupwa. Kilimo kilishughulikiwa hapa wakati wa mzee Abeid Amani Karume. Nanyi mashahidi watu wazima, nyinyi mashahidi watu wazima, mliona matrekta yalivyokuwa akifanya kazi, kweli uongo? Mpaka combined harvesters Karume alileta katika nchi hii. Maana pakilimo hapa mpunga, wanafunzi wakitakiwa wakavuna mpunga kwa wingi. Wengine mnakumbuka sawa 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 sawa, kwa sababu mzee Karume alikuwa anawajali wakulima, lakini hawa wengine wote hawa basi ni nyimbo tu. Leo serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya utawala wa Babu Ali, chini ya utawala wa Babu Ali, wamewasahau wakulima. Wakulima hawasaidiwi mbolea, hawasaidiwi madawa, hawasaidiwi mbegu bora. Hata hao maafisa wa kilimo Mabwana shamba na mabibi shamba hawafiki kwa wakulima kuwasaidia. Sawa sawa. Nakumbuka nyie wakati sisi tulipokuwa wakati ule kafu, na hawa wote wanahitaji mahitaji mbalimbali, wanahitaji matunda, wanahitaji vyakula vingine, maziwa, samaki, pweza, wote wanahitaji. Ungekuwa na serikali nzuri, kilimo hicho wakulima wetu mngenufaika hapa hapa kwanza, kwa kuhakikisha kwamba hakuna hoteli inayoagizia vitu ambavyo vimepatikana Zanzibar vikaagiziwa kutoka nje. Hakuna sababu hiyo hata kidogo. Lakini hawa wameachiwa. Leo kuna kitu kinaitwa tomato paste. Tomato nini? Tomato paste. Ile nini ile paste au ule rojo ule unatoka katika chupa halafu unatowea. Kwa nini serikali ya CCM miaka yote hiyo wameshindwa hata kuanzisha kiwanda cha kusarifu tungule zetu hapa? Wameshindwa. Donge, ndugu zangu, najua mimi na wakulima wakubwa wa matikiti. Matikiti zaidi mengi Zanzibar hii yanatoka wapi? Donge. Nenda mjini, kila pahala kuna chungwa nini ya matikiti, mpaka yanaoza, yanaharibika. Why? Why? Serikali iko wapi? Serikali iko wapi? Babu Ali yuko wapi? Babu Ali yuko wapi? Anashindwa kuanzisha viwanda hapa kusarifu matunda yenu. Nyinyi Donge ni wazalishaji wakubwa sana mananasi na soko. Wakulima wa Donge nawauliza, mna soko? Nyie vijana hapa msema bubu, mna soko? Nyie ndio wahusika hasa, mna soko. Alafu akikaa kwa majukwaa, serikali imetaka maendeleo, serikali imefanya maendeleo. Upuuzi mtupu. Hawana walilofanya kwa manufaa ya Wazanzibari. Lipo labda ule mnara pale darajani na wapi wapi Kisonge, ule mnara ule mabilioni kwa mabilioni yametumika. Kule Dubai kuna mnara mrefu kuliko yote duniani unaitwa Burj. Burj nini ile? Burj nini? Burj Khalifa. Kwa hivyo na hapa Zanzibar mna Burji Sheni. Mna nini? Burji Sheni. Mamilioni yametumika pale. Hata viwanda, hata kufundishwa wakulima kuyahifadhi katika nchi ambazo zinajali wakulima wake. Mbali ya viwanda kuna ma cold storage, maeneo ambayo yana baridi kuhifadhi vyakula na matunda. Wameshindwa hawa.